Chama amerejea Tanzania na of course tangu kurejea kwake ubora wake umeendelea kuonekana licha ya kuwa tangu urejeo wake watu wengi wamekuwa wakibeza kurejea kwa Clatous Chota Chama, hasa wachambuzi na mashabiki ambao ni wapinzani wa Simba Sports Club, wakieleza kwamba Chama huenda Chama uwezo wake umeshuka, kushindwa kufanya vizuri Morocco, amerudi Tanzania Simba Sports Club ni kama kudondoka kwa maendeleo ya au uwezo wake. Sasa nadhani hiki kitu ambacho Chama amekuwa akikipitia kimekuwa kikimuumiza, na wiki iliyopita kupitia ukurasa wake wa Twitter Chama akaposti video akieleza nini ambacho kimemfanya rejee, na ni kama anawajibu mashabiki au wadau wa soka ambao walikuwa wanabeza urejeo wake. Kupitia akaunti yake ya Clatous CC kwenye Twitter aliposti picha ambayo anaelezea nini ambacho kimemfanya rejee, na akawa ameandika akasema, "As father, peace of mind for my family has always been priority to me. Hence my decision to come back in Tanzania was just for me but for my kids as well. I'm happy to be back." Anasema mimi kama baba, utulivu wangu na familia yangu siku zote imekuwa ni kipaumbele. Kwa hiyo kurejea kwangu ilikuwa ni maamuzi yangu mimi mwenyewe, lakini pia si mimi mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya watoto wangu. Unafahamu Chama amepoteza mke wake, kwa hiyo anaishi na watoto wake. Kuna ambacho anakielezea hapa, amesema amerejea si tu kwa ajili yake, lakini pia amerejea kwa ajili ya wanawe. Tumsikie Chama kidogo ambacho amekieleza kuhusiana na urejeo wake na watu wanasema nini kuhusu yeye na nini ambacho kilimfanya arejee Tanzania hasa kuhusiana na wanaye.
Actually, I'm very happy that I'm back in Tanzania.
Kwanza nina furaha nimerejea Tanzania.
A lot of people have been talking about my return here,
Watu wengi wamekuwa wakiongelea kuhusu urejeo wangu hapa.
but you know how it is. People will always talk, whether they know the truth, they always talk.
Watu siku zote wataongea hata kama hawana uhakika.
People will always have opinions about other people's lives, which we consider very normal.
Watu siku zote wataongea maisha ya watu wengine na si jambo geni kwetu.
For me, I looked at both sides of my life, being I as a footballer and also as a father, a family man.
Kwangu mimi niliangalia pande zote za maisha yangu kama mchezaji, lakini pia kama baba mwenye familia. Kwa hiyo niliona njia sahihi ya kubalansi kazi yangu, lakini pia maisha yangu binafsi
So I thought the best possible way of balancing up my career and also my other personal life would be so meaningful if I come back to Tanzania, where I have my family close to me.
ilikuwa ni mimi kurejea Tanzania ambako kunaniweka karibu na familia.
So at the same time, during the day, I'll be a dad, and somewhere in the afternoon, I have to go and work, which is improving my career and also doing something that also adds value to my life as a person.
Kwa hiyo kuna muda naweza kuwa baba asubuhi na jioni natoka kwenda kufanya kazi, kitu ambacho kinanifanya naboresha kazi yangu, lakini pia kufanya kitu ambacho kinaongeza thamani yangu katika maisha yangu. Kwa hiyo kurejea kwangu Tanzania ilikuwa ni kama kuua ndege wawili kwa jiwe moja.
So it was more than like killing two birds with one stone.
Nina furaha kwamba nipo hapa na ninadhani familia yangu ina furaha pia kuja hapa.
I'm happy that I'm here. I think my family is also happy that I'm here. That I won't go deeper because not everyone will understand.
Ili sitozungumza sana maana si kila mmoja atanielewa, lakini unapozungumza kuhusu watoto nadhani wao pia wana furaha kwamba nimerejea hapa.
But when you talk about the kids, I think they are also happy that I'm here. So from the time I've been here, it has been a little bit hectic.
Kwa muda mfupi niliyokuwa hapa imekuwa ni furaha na mambo mengine mengi,
It has been a little bit crazy. It has also been a little bit fun.
na ninamshukuru Mungu kama familia tunamudu mambo yetu na tumerejea katika nyumba ile ile niliyokuwa nakaa awali, ambayo kwangu mimi inanipa thamani kwa sababu nilikuwa natazamia kukaa na watoto sehemu ambayo wao watajisikia vizuri.
And I thank God that we are managing as a family. We are settling down. I'm back at the same apartment. That adds value to everything because I was looking at it also from the point of having the kids set where they feel so comfortable, not just me.
Sasa nataka tuangalie ujumbe ama watu wengi wamereply nini kwa kile ambacho Chama amekizungumza hapa, na tumejitahidi kufanya vile ambavyo tumeweza kufanya. Hata kama huelewi Kiswahili, Kiingereza, basi ndugu yangu Kinyandu Othman amejitahidi kutafsiri kile ambacho, kukalimani kile ambacho Chama alikuwa akizungumza. Sasa kupitia video hiyo kuna baadhi ya replies ama retweets ambazo watu wengi wameandika hapo chini. Kuna huyu jamaa anaitwa Dennis Mapembe, yeye ameandika, "No need to impress anyone, stay in your lane. We Simba fans are happy for you, for your action. We support you on whatever action you are taking for welfare of you, your family and Simba Club. You are the true ndugu and mwana and mwamba on the pitch. Stay true to yourself, Chama." Hapa anamaanisha kwamba hamna haja kumvutia mtu yeyote. Sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club tunakupenda na tunapenda vitendo vyako ambavyo unavifanya, tutakusupport kwa lolote. Wewe ni mwamba, kwa anajaribu kumueleza kile ambacho anapaswa kufanya. Lakini mtu mwingine anaitwa Jojalua yeye anasema Tanzania is good home for everyone. You made the right decision. Chama, just maintain mutual benefits with you, with Simba you will never regret. Anasema urejeo wako ndani ya Simba Sports au Tanzania pia ni kitu ambacho umefanya ni kitu kizuri. Kwa hiyo cha kuzingatia tu, zingatia ukaribu wako ama mahusiano yako mazuri wewe na Simba na hautajutia. Mtu mwingine anaitwa Fanueli Samueli, yeye amereply katika video hiyo ambayo Chama amepost katika ukurasa wake wa Twitter. You sound so polite and humble, nobody can tell if you are deadly at the pitch. We as fan, we bank our hands on you and pray hard to you. Keep on giving us happiness and you also enjoy football life here at your second home. Kind regards. Huyu anamwambia unavyozungumza unazungumza kwa upole sana na kwa utulivu. Hamna mtu ambaye anaweza kujua ni mbaya sana ukiwa uwanjani. Kwa hiyo sisi tunakuombea kwa kila lolote lile ambalo utakuwa unalifanya hapa unapokuwa hapa katika nyumba yako ya pili, yani au nyumbani kwenu sehemu ya pili ambapo akiwa nadhani alikuwa na maisha Tanzania. Huyu mwingine anasema anaitwa Evaristo, yeye anasema the action on the pitch are much louder than this clip. Of course Chama is back and rolling in full sound. Anasema ulichokizungumza hakina maana kubwa kama kile ambacho unakifanya uwanjani. Yaani sauti ni kubwa sana ukiwa uwanjani zaidi ya kile ambacho umekizungumza hapa. Mtu mwingine anaitwa Zacha Mateo JR 17 Tanzania anasema a successful person always has the best decision. Congrats kaka Chama. Anasema mtu yote mwenye mafanikio anafanya maamuzi sahihi. Hongera Chama. Huyu anaitwa, ameandika jina la Kiarabu, anasema mwamba omba uraia kabisa. Anatamani amuone Chama akiwa raia wa Tanzania. Huyu anaitwa McDonald's. Anasema let them talk but we are happy to see you in NBC Premier League again. Yeye anasema waache waongee, sisi tunafurahi kukuona ukiwa katika ligi ya NBC. Lakini huyu True Democrat anasema very true, family is very basic responsibility of loving and responsible daddy or mommy. You have got to do everything to put smile on their faces. Wish you well brother. May Lord grant you strength, wisdom and knowledge to nurture the kids. Amen. Anasema kitu kikubwa kwa mtu yote ambaye ana upendo kwa familia yake, kwa ndugu zaidi ataweka kipaumbele kwa familia yake. Kwa hiyo umefanya kitu sahihi na tunakuombea kwa kila kitu Mungu atakuweka mbele zaidi. Lakini huyu anaitwa J Simba, yeye anasema we are also your family, we offer you our whole support and we adore you, respect you, and above of all we love you. Please stay with us. Stay with us. Ni kama anasema sisi ni familia yako, tutakusupport kwa lolote, haijalishi ni kitu gani ambacho unakipitia. Kwa hiyo anamsisitiza Chama aendelee kubaki na wao. Kwa hiyo comments ni nyingi ambazo zimeandikwa kwenye video hii ambayo Chama ameiposti, na kiukweli licha kuwa baadhi ya watu walikuwa wakibeza urejeo wake, lakini kiukweli watu wengi wameonyesha kuwa wanamsupport Chama na wanafurahia urejeo wake. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho tumetaka kidogo tuzungumze na kile ambacho Chama amekifanya baada ya urejeo wa Tanzania, kurejea kwake Tanzania, na kile ambacho watu walikuwa wakisema na imeonyesha ilikuwa kimuumiza na kuamua kutolea ufafanuzi. Mimi ni Amani AADaONE, na ambaye mmemsikia kwenye sauti ya Chama alikuwa ni Kinyandu Othman. Kwenye Instagram, Facebook na Twitter, Kinyandu anapatikana kwa jina la Othman Kinyandu, na mimi ni Amani AADaONE, Twitter, Facebook pamoja na Instagram.